Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni tena katika utangulizi wa kitabu cha Ayubu. Kabla ya kusema hayo niseme tu namshukuru Mungu kwa kitabu hiki, na naamini wewe ambaye kwa mara ya kwanza utasikiliza itakusaidia. Na jitahidi kama una familia basi sikiliza huu utangulizi pamoja na familia yako. Kama ni watoto jitahidi uwe na watoto pamoja mkisikiliza neno la Mungu. Ni jambo la msingi sana jamani, Mungu atusaidie maana tumelishwa matango pori kwa muda mrefu na hatuwalaumu ambao wametulisha matango pori, yani hatuwalaumu wale ambao wametufundisha vibaya. Yawezekana nao pia hawakupata msingi mzuri. Kwa hiyo sasa ni wakati wetu sisi wenyewe kujisomea wenyewe, sio kukaa kusubiri kusomewa. Ndio maana tunakosa vitu vingi vya msingi. Kwa hiyo basi, karibu na nitaanza kwa kusoma. Tumemaliza vitabu vya historia. Kabla ya vitabu vya historia kuna vitabu vya sheria vitano vya Musa. Leo ni aina mpya ya vitabu ambavyo ni mfumo wetu wa kusoma utabadilika kwa sababu tunaingia vitabu vya mashairi ambavyo ni Ayubu, Mithali, Zaburi, Wimbo Ulio Bora, Mahubiri, Muhubiri. Hizi ni nyimbo au mashairi. Mashairi mara nyingi huwa na meseji za mafumbo, lugha ya mafumbo na vitabu vya hekima pia. Pia kuna misemo ndani yake ambayo ina vyanzo mbalimbali. Hekima na misemo inatokana na personal experience ya mzungumzaji na story na uzoefu wa matukio, misemo na tamaduni mbalimbali, maadili na mifumo mbalimbali. Generally yana ukweli nusu, sio kamili. Asilimia 50 ni kweli na 50 sio kweli. Nikisema sio kweli simaanishi kuwa ni uongo, ila namaanisha kwamba wakati wa kuapply sio kila msemo utakaoukuta ni kweli. Pili, usichukue misemo hii na kuchukulia kuomba nayo ukaamini ni ahadi ya Mungu. Ni kitabu kikongwe kwa maana ya kilivyoandikwa. Kuna debate nani ameandika kitabu, nami niiache hewani hivyo, nitaeleza kwa mjadala. Kina zaidi ya miaka 4000 tangu kimeandikwa. Watu wengi wametumia baadhi ya maneno kwenye mazishi kutoka humu, mfano Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Zipo nyimbo pia, najua mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu anaishi. Pia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Pia mistari wanaotumiaga wa Morning Glory. Je, umewahi kuiamuru asubuhi au mapambazuko yake? Hii mistari inatumika vibaya sana. Kama umewahi kutumia basi tulia ujifunze kitabu. Mistari mingi ya kwenye mashairi yanahitaji uelewa mkubwa namna ya kuitumia kwa sababu ya ukweli nusu. Na sio kila ukweli ni ukweli halisi. Ukianza kusoma utaoneshwa eneo la Ayubu alipokuwa. Alikuwa akiishi nchi ya Usi ambayo watu wameshindwa kuipata. Angalau imetajwa nchi alipokuwa anaishi. Lakini inasadikika hii nchi ilikuwa between two rivers kwa maana ya Mesopotamia. Usi ndani ya Biblia inatokea mara mbili na hii kwa Ayubu ni mara ya tatu. Kwenye Table of Nation Mwanzo sura ya 11 kuna mtu anaitwa Usi, lakini kwenye vizazi vya Esau kuna mtu anaitwa Usi. Na ukisoma vizuri kwenye vitabu vizazi vya Esau ndio utakuta watu mbalimbali, Usi, Teman, na ukifuatilia marafiki wa Ayubu hapo utakuta kuna Elifazi Mtemani. Kuna debate hapo, yawezekana mji wa Usi na Ayubu asili yake labda anatoka kwa wana wa Esau, ni Muedom. Lakini ni kitu kinachokuja kuchanganya na kuleta utata ni ukongwe wa kitabu, kwa sababu kinavyoandikwa ndiyo kitabu hakina relationship na kitabu kingine chochote kuanzia kwenye kila kitu. Kwa hiyo flavor yake inatukataa kama alikuwa Mwedomu na alikuwa anaishi huko.
Ndiyo maana inabaki hivyo, ni vitu havituongezei wala kutupunguzia chochote. Tunaachia hivyo ili tufocus na kitabu. Maswali ndani ya kitabu. Je, ni fiction au faction? Fiction kimetungwa kama riwaya anayetengeneza matukio ya kusadikika, au ni faction haya matukio yana reality, ni kweli yalitokea? Nitajaribu kujibu yote, kutanua wigo wa mjadala. Wanaoamini kitabu ni fiction tena wana muwe makini, baadhi ya watu katika vyuo wanaamini ni fiction. Reason zao. Matukio ya Ayubu yale manne yaliyotokea wakati mmoja yanakuwa kila kitu, lakini kila janga linasababisha mtu mmoja wa kuleta habari. Inawezekana majanga yachague yaache mtu mmoja? Kwa akili ya kibinadamu haiwezekani. Wanaishia kusema ni fiction. Pia wanajaribu kuuliza sura ya kwanza mpaka ya pili kimeandikwa kwa mfumo wa story na story yenyewe imekaa kama simulizi fulani. Sura ya 3 mpaka 47 kimekaa kwa mfumo wa mashairi. Swali linakuja, ili shairi liitwe shairi lazima mtu akae na atungwe na atunge, aandike, alishike ndipo ataliimba. Kivipi marafiki zake Ayubu waliongea kwa mashairi? Inawezekana kwenda kumfariji mgonjwa kwa mashairi, naye anajibu kwa shairi? Na wakati huo inaonyesha walikuwa wakijibizana pale. Ndio maana huita fiction. Jambo jingine, happy ending ya Ayubu. Maisha yake ya mwisho yalikuwa na furaha. Ayubu kuwa na furaha na watoto wapya aliowapata. Je, hawa hawafanani na wa kwanza? Na kibinadamu maisha haya yangekuwaje the same? Lakini anaonekana kusahau kila kitu. Nami naelewa concern ya watu wa fiction. Wanaoamini ni faction, nami niko upande wa faction. Okay, wanaoamini ni faction, nami nipo upande wa faction. Sababu za kukikubali kitabu kuwa cha kweli, wanaamini kutoka sources nyingine kutoka nje ya Biblia. Mfano Middle East, karibu wenyeji wote, dini, imani, kabila, wana confirm kwenye historical literature zao na data kuwa hii story wanaifahamu na hata wenyeji wanaifahamu hii story ni kweli. Mwandishi, kuna uwezekano mkubwa alidevelop story hii na alikuwa genius au aliongozwa na Roho Mtakatifu. Huenda kuna vitu alivyoongezea kufiti message. Aina mbili za faction. Distort, yani true story, ina support true story. Ukikisoma kitabu ni fiction inayosapoti kitabu hiki. Mwandishi amekubaliana na story, anaamini ni true story, na kwa kuwa ameichukua ile story ameidevelop ili kufundisha au kuelekeza jambo fulani. Kweli kwenye hiyo anaisapoti true story na haiharibu story. Sasa haya mambo ya shule sisi tunataka kujifunza. Jambo la kwanza, ukisoma vizuri kitabu unaweza kuanza kujiuliza, je, ni kitabu kinachoelezea falsafa? Kwa sababu falsafa huwa na tabia ya kuuliza maswali magumu yenye kutaka majibu. Kwa nini tumezaliwa? Kwa nini tunakufa? Kwa nini tuko hapa? Kwa nini tunafanikiwa? Kwa nini watu wema wanateseka kuliko waovu? Kwa nini watu wema hawafanikiwi haraka au hawafanikiwi kabisa? Haya ndiyo maswali ya falsafa kwa engo ya falsafa. Pili, lengo la teolojia, tunalinki kila tukio na Mungu au imani. Maana yake kila kilichoandikwa tunaamini ni cha kweli. Engo ya teolojia inatusaidia kujibu swali la falsafa, kwa nini watu wema wanateseka? Kujibu hili swali lazima mtu awe na imani na Mungu. Pia falsafa anaamini juu ya Mungu, ndiyo maana anauliza juu ya teolojia ya Mungu.
Akiamini Mungu ni mwema na anategemea watu wanaomwamini wanafaidi wema na upendo wa Mungu. Na inapotokea tofauti lazima falsafa inakuja kichwani, kwa nini? Asante Mungu kupitia teolojia na tunayo Biblia inayojibu hilo swali. Swali kwa nini? Kwenye kitabu cha Ayubu linagawanyika katika mitazamo ya Wayahudi na Wakristo. Kwa sababu wote tunasoma na kuabudu Mungu ni mmoja. Wayahudi hawana majibu ya kwa nini kwa sababu ufunuo wao juu ya life after death unawataka wao waamini mtu mwema inabidi aishi vyema, afe vyema, na akifa stori yake imeishia hapo. Hawa ni Wayahudi wasioamini kabisa Yesu. Lakini kwa Mkristo hili swali lina majibu na majibu yanajibiwa kwenye Agano Jipya. Kwa sababu Yesu alipokuja, yeye ndiye alianzisha fundisho, akaliishi na akalitendea kazi. Alikufa na kufufuka na akatuambia yako maisha baada ya kufa. Kwa kitendo hicho tunaona kumbe ukiwa kwenye mwenye haki mwema sio kinga ya wewe kuteseka. Unaweza kuteseka ukaugua hapa duniani na kufa kwa aibu, kwa magonjwa ya aibu pia. Lakini haimaanishi kupitia hayo wewe ni mwovu. Hapana, kwa sababu yako maisha baada ya kifo ambayo hayo maisha ni mema mazuri na huko hakuna kuteseka. Kwa sababu hiyo Paulo amewahi kusema, nitanukuu, Paulo amewahi kusema Filipo 5:8, na yahesabu mateso ya sasa kuwa si kitu kulinganisha na utukufu ujao. Maana yake hii ni ufunuo wa Kristo wa Agano Jipya ambayo Ayubu na wenzake wasingeweza kuijua. Ndio maana kitabu kinaweza kuwa na maswali yasiyojibika, lakini Agano Jipya linakuja kujibu. Ukichukua falsafa ya kuna mtu aliandika kitabu, lazima utahisi kwamba aliweka maneno mdomoni kina Ayubu na rafiki zake ambao hawakuwahi kuyasema, ila ametunga mashairi ili kusapoti meseji anayotaka. Lakini ukisema hivyo pia inabidi uwe na debate nyingine na kujiuliza maswali, huyu mtu alikuwa genius kiasi gani wa kutengeneza story. Hapa itabidi uje kuamini vitu viwili. Kama alikuwa genius basi alikuwa bingwa wa speculation, alispeculate, lakini ni ngumu kuamini hiki kitabu kilikuwa speculated, kwa sababu sisi tunaamini kila andiko ni pumzi ya Mungu. Haiwezekani akaandika hii story kwa kiasi hiki, kwa sababu kuna kitu kingine vimeongezeka na unaona kabisa kuwa haviwezekani kuwa speculation. Kwa hiyo kama mwandishi hakudevelop, basi hakudevelop toka kwenye speculation au genius, bali alipata ufunuo moja kwa moja toka kwa Mungu. Kuna kitu ameandika ni mambo aliyoyafanya mbinguni ambayo hakuna mwandishi angeweza kuleta story ya jambo lililofanyika mbinguni. Lakini pia kuna maneno ameongea maisha baada ya kifo. Kwa hivyo haiwezekani hasa hata siku moja huyu mtu akawa amespeculate. Huu ni ufunuo, na ukumbuke kitabu hajaandika Ayubu. Kwa sababu Ayubu asingeweza kujua matokeo ya mateso yake ni kikao cha mabishano kati ya Mungu na Shetani mbinguni. Hivyo kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu alimpa revelation na huyu mtu akaandika na kutuambia kabisa chanzo cha mateso ya Ayubu ni debate ya Mungu na Shetani mbinguni. Hapa tunajifunza jambo lolote linalotokea duniani ni matokeo ambayo ya jambo lililotokea mbinguni. Pia tunajifunza kuwa shetani yuko limited, hayuko kila mahali, anaweza kuwa mbinguni asiwe duniani. Yeye ni tofauti na Mungu aliye kila mahali. Swali, mbona dunia nzima imejaa shetani? Jibu, hao ni mawakala wake, nao hawawezi kuwa sehemu wote kwa wakati mmoja, wakati wote. Hivyo unaweza kulikimbia jini la Mbeya ukaja Dar es Salaam, ila likisafiri na lenyewe hiyo ni shughuli nyingine. Lakini Yesu ametupa mamlaka sio ya kuyakimbia, ni kuyakemea. Hizo ni baadhi ya dondoo tu za Ayubu. Kwa sababu hiki ni kitabu cha mashairi, tunaangalia aina ya kitabu ni cha mashairi. Kinaangukia kundi la mashairi kikitoa hekima inayofanana na baba akitoa kwenda kwa mtoto wa kiume. Tunapozungumza hekima, maana yake tuna njia mbili za kujifunza hekima. Hekima tunaipata kutoka kwa watu wengine, direct au indirect. Hapa ni darasani, wazazi, marafiki na kadhalika. Pili, tunajifunza hekima kwa njia ngumu ya mateso, tabu na shida. Wanaopitia njia ngumu huwa wanasadikika kupata hekima na Wanapopata matatizo next time wanajua cha kufanya. Hapa maneno kwa kuwa ya hekima sio wakati wote yana ukweli, kwa sababu haya maneno mengine yanatokana na mtu binafsi. Mfano Suleiman, moja ya mstari anaotumia kwenye kitabu cha Mhubiri anasema hivi: ametafuta kati ya wanaume 1000 wenye haki amepata mmoja, lakini katika wanawake 1000 hakupata mmoja. Kwa sababu hili andiko umelikuta kwenye Biblia, usiseme kuwa Suleiman atakuwa yuko sahihi. Jibu sio kweli, haiwezekani kati ya wanawake 1000 asiwe mwenye hekima hata mmoja. Yeye aliongea kutokana na uzoefu wa ndoa zake, akawa anajisemea yeye katika hao wake 1000 kama wangeolewa na mwanaume mmoja mmoja, wanaume wote wangekuwa hawana akili, ila yeye tu angeonekana ana akili. Huwezi kuchukua andiko hili na kuanza kudharau wanawake. Yeye aliongea kwa sababu yalimshinda, akajifunza na akaja na hiyo personal experience. Lazima tuwe makini na maneno ya kuyatumia. Kuna baadhi ya situations ya haya maneno sio kweli. Muundo wa kitabu. Sura ya kwanza na ya pili ni utangulizo. Kuna debate ya Mungu na Shetani. Raundi ya pili, kuna raundi mbili za debate. Shetani alienda mara mbili kwa Mungu na Mungu anamuonyesha kuwa ni mwenye haki, kuwa Ayubu ni mwenye haki kuliko watu wote. Kipindi hiki Shetani ndio alikuwa ripota wa watu wote duniani. Sura ya pili, Ayubu ameharibiwa kila kitu na rafiki zake wanakuja, na kwa siku 7 hawakuongea, ila hatimaye Ayubu akaanza kuongea. Na hapo ndipo mjadala wa mashairi yanaanza. Sura ya 3 mstari wa sura ya 3 mpaka mstari wa 41, sura ya 3 mpaka 37, mjadala kati ya Ayubu na rafiki zake Elifazi, Bildadi na Sofari. Wote wanaongea raundi 3 na Ayubu anajibu kwa raundi moja. Hao hoja yao kubwa ilikuwa mtu akitenda dhambi atavuna alichopanda. Hivyo Ayubu anavuna alichopanda na akubali, lakini Ayubu alikataa yeye sio mwenye dhambi. Ghafla anakuja mtu wa nne, sura ya 32 mpaka ya 37, monology. Aliongea sana peke yake. Sura ya 38 mpaka 42 mstari wa 36, Mungu anaingia na kujibu, akamjibu Ayubu mara ya mbili na kumuonyesha yeye ni Mungu, kwa sababu Ayubu aliongea mpaka akajigamba kuwa yeye ni mwenye haki, hata Mungu akijitokeza atamuuliza maswali. Ayubu aliongea haya maneno mazito sio kwa sababu ya kupoteza mali, bali mahusiano yake na Mungu, na alifika mahali alipitiliza na kuongea maneno mazito. Haya maneno Mungu hakuyapenda na alimchallenge kwa raundi ya pili, raundi mbili, sura ya 38 mpaka 39. Mungu alimuuliza maswali 36 na maswali yote yanahusu uumbaji wa Mungu na yote yanaonyesha wakati aliumba, akiumba kwa hekima kubwa na akili kubwa ambayo Ayubu hakuwahi kuijua. Kwa lugha nyingine anamwambia wewe hujui chochote na huwezi kushindana na mimi na huhitaji kujua sababu ya kupitia hayo. Na hapo ndipo alimuuliza swali kama amewahi kuiamuru asubuhi au mapambazuko. Kwa lugha nyingine, mwenye sifa pekee ya kuiamuru asubuhi ni Mungu tu. Hakuna mwanadamu anayeweza kuiamuru asubuhi au mapambazuko. Ayubu hakuweza kujibu na aligundua ni mwenye dhambi, akatubu, asamehewe. Sasa unakutana na mwingine anasema amuru asubuhi katika ibada za asubuhi. Hapo unakufuru kwa kusema wewe ni Mungu unaiamuru, hiyo ni exclusive right ya Mungu. Usilete porojo za kusema umeiamuru kiroho, acha. Bai mwalimu hii jamani. Mungu akusaidie, na kama unafanyaga hivyo acha hizo biashara. Ndio faida ya kusoma maandiko ili usitumie vibaya neno la Mungu. Walokole tunakufuru sana, tunafanyaga rafu nyingi kwa viherehere ama kwa kutokuwa na taarifa au fundisho sahihi la neno la Mungu. Kila mmoja anajitafsiria andiko kivyake pasipo kuelewa maana yake, na kiukweli naomba Mungu katika hili, Mungu anisaidie. Na moja ya kitu kinanifanya nisilale nafundisha sana humu, lengo tuelewe wengi na tutoke na kuwafundisha watu wengine. Wengi tuna nia ya kumtafuta Mungu ila tuna taarifa ndogo sana, na kwa sababu ya uvivu wa kusoma. Na usiende kwa mikumbo ya wachungaji au maaskofu fulani walisema, hapana, soma Biblia kwa sababu ni kubwa kuliko wao na madhehebu. Raundi ya pili sura ya 40 mpaka 42 mstari wa 6.
Mungu anamchallenge tena Ayubu na safari hii alijikita kwenye viumbe. Mungu anaanza kumuuliza Ayubu kama amewahi kumfuga mamba au kumwamuru kiboko akulimie. Research moja inasema ubongo wa mamba una ukubwa wake ukucha wa mwanadamu ni ubongo mdogo sana. Yeye na mamba ndio maana hawawezi kuwafundisha, hawafundishiki, hawawezi kushika chochote. Hili swali wanajiuliza wanasayansi, huyu mnyama ana faida gani? Mungu ndio anamwambia Ayubu juu ya swali lake, juu ya maswali yake ya why why ziko nyingi na huwezi kuzijua. Lengo la Mungu anamuuliza, unajua kwa nini nilimuumba mamba ambao hujui faida zao? Hivyo Mungu anamwambia kila anachokifanya alichoumba yeye ni mwenye haki. Ukianza kumuuliza Mungu kwa nini, maana yake wewe una uwezo mzuri wa kureason vizuri kuliko Mungu na sasa unahisi umekosea, amekosea, nawe unaweza kusimama kwenye nafasi yake na kufanya vizuri. Watu wengi imani hawana watu wenye imani hawanaga neno la kwa nini, wanasemaga jina la Bwana lihimidiwe. Huku mwishoni ilibidi Mungu ashughulike na Ayubu na kumrejesha kwenye mstari. Mwisho kwenye hitimisho, Mungu alishughulika na rafiki zake na kusema mashauri yote ya rafiki zake ni maneno ya giza na yasiyofaa. Moja ya maneno waliyosema, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kama Mungu anasema maneno yote ya Elifazi, Bildadi, Sofari na Elihu walioyasema ni maneno yasiyofaa na ya giza na akawaadhibu na kuwataka watubu, maana yake nini? Maana yake hutakiwi kutumia maneno waliotumia kuwa kama ukweli, otherwise utumie kama general truth kwa kujifunza na kujifurahisha, lakini usiyatumie kama ahadi ya Mungu kwamba Mungu alisema nikujue sana ndipo nitakapokuwa na amani na mema yatakaponijia. Sio kweli. Haya yalikuwa maneno ya kumsimangia Ayubu na Mungu aliyakataa yote. Ni kweli kuna ukweli nusu, ukimjua Mungu unaweza kuwa na amani, lakini sio kila wakati mtu anayemjua Mungu ana amani. Kuna wengine wakianza kumjua Mungu tu, ndipo amani hupotea, ndoa huvunjika, familia huvunjika, watu hufukuzwa kwao, wengine huchinjwa, wengine biashara zinaharibika, wengine wananyang'anywa mitaji. Na usiniletee porojo za kuniambia eti amani inayosemwa ni amani ya ndani ya moyo. Hapana, hawa kina Elifazi wakati wanamsema Ayubu, wakati huu Ayubu alikuwa na amani, ndio maana alikuwa na ujasiri wa kusema yeye sio mwenye dhambi. Amani iliyokuwa inasemwa hapa ni ya mwilini, kuwa anaumia kwa sababu ya dhambi, hivyo umjue Mungu ili uwe na amani. Dibeti zao. Mfano, Elifazi alikuwa mtu mzima miaka kama 70, Bildadi kama 60 na kitu, Sofari 50, na wote walikuwa wakubwa. Elihu alikuwa kijana, ndiyo maana aliongea mwishoni baada ya wazee kuongea. Elifazi alikuwa anauma na kupuliza kama hataki kumlaumu ya Ayubu, kama anamwambia mwanadamu ameumbwa kukosea na yawezekana umekosea na lazima kuna kulipa gharama, na anamwambia ameota ndoto na anamshawishi Ayubu kutubu. Ayubu aligoma kabisa, hakukubali hilo. Swali lake lilikuwa kwa nini anateseka. Elifazi anamwambia Mungu ni mkuu sana, hawezi kushughulika naye Ayubu. Anatoa maneno makali kwa Ayubu na kumlazimisha amsikilize. Tatizo lao kubwa kuforce fakti zao na kuziingiza kwenye imani. Hili ni tatizo la watu wengi kwa sasa kwenye makanisa pia. Kwa mifano, sio kweli kuwa kila anayevuna huvuna anachopanda, au sio kila asiyepona hana imani. Ukilazimisha hiyo fakti na kuileta kwenye imani, lazima ulete mvurugano. Ayubu anajibu kwa raundi 10 na kwa raundi 10 mara tatu kwa kila mmoja na mmoja na mmoja kwa Elihu. Msingi wake kuwa hawezi kutubu kwa maana hana dhambi. Pia anawalaumu kwa nini wanamlazimisha yeye ni mwenye dhambi. Akaanza kuwa jasiri na mkali na kuambia kuwa aliwasaidia wakati hawana kitu na kuwadhihaki. Kosa lake kuu lilikuwa kusema anaweza kusimama na kubishana na Mungu na kusema hata akifa hii kesi itaendelea, atahojiana naye. Mambo ya kufurahisha Kwa mbali Ayubu akapata ufunuo kuna maisha baada ya kifo. Japo alikuwa Agano la Kale, alipata matumaini kuwa hata akifa bado hajamalizana na Mungu, kuna maisha baada ya kifo. Japo yupo na mateso na huzuni, ila akifa atamuona Mungu na maisha yake yatakuwa mazuri. Sura nzuri 28 na 31. Sura ya 28, sura ya hekima. Hekima inafananishwa na mwanamke mzuri. Ndio maana kuna siku nilisema kuhusu Methali ya 31. Hakuna mwanamke duniani wa Methali 31. Kinachosemwa Methali 31 ni hekima kwa lugha ya mwanamke. Hekima inafananishwa na mwanamke ambaye mume yeyote angetamani kuwa naye. Hivyo sura ya 28 na 31 ya Mithali hufananishwa na hekima. Sura ya 31 ya Ayubu amejitetea sana na kuonyesha innocence yake. Ukiona watu wanakushutumu vibaya, basi soma sura hii ya 31 ya Ayubu upate hints, ujue jinsi ya kutetea innocence yako. Elihu akiwa rafiki kijana wa Ayubu aliongea kama anajua kila kitu, lakini hana jipya. Aliongea baadhi ya maneno toka kwa wazee na alimtaka Ayubu atubu kabla ya kufa. Summary. Mwanadamu hatakiwi kujua kila kitu kwa sababu ya kila anachokipitia. Nitarudia. Mwanadamu hatakiwi kujua kila kitu ya sababu ya kila anachokipitia. Hatakiwi kumuuliza Mungu kwa nini ya manunguniko. Hakuna jambo analopitia binadamu Mungu hana taarifa nalo, na lolote analofanya hafanyi kuonekana yeye yuko sahihi, bali anafanya kwa kuwa yeye yuko sahihi. Kitabu hiki ni picha nzuri ya Yesu ikionyesha innocence. Anateseka pasipo hatia, ndivyo Yesu alivyoteseka. Swali pia, hata Yesu alipokuwa msalabani aliuliza kwa nini? In human nature, binadamu akibanwa anauliza kwa nini. Hapa Yesu alipoteza spiritual touch na Mungu. Panga haliumi, msumari wala mkuki wala mjeredi, ila kupoteza touch na Mungu. Huwa nawaambia watu Jehanam, kitakachoumiza watu zaidi ya moto ni kupoteza touch na Mungu. Mungu ataondoa presence yake kwa mara ya kwanza, yani uwepo wake. Ndio maana hakutakuwa na msamaha, hakuna atakayekumbuka kama kuna Mungu, na Mungu atajisaulisha na ana uwezo huo. Ndio maana sasa tunapaswa kuogopa kuangukia huko, kwa sababu Mungu ataondoa uwepo wake huko na hakuna ataita na Mungu atasikia. Na hayo ndiyo maumivu makali zaidi. Mungu atusaidie. Swali la why hata Yesu hakujibiwa. Nimebahatika kusoma Biblia ya Kigiriki, mwishoni wameandika Ayubu atafufuka tena Bwana atakapofufua wafu. Karibu tusome na tusome kwa sauti au kuimba, ndiyo taratibu ya kusoma vitabu vya mashairi. Mungu awabariki sana. Nami nasema asante Mungu kwa ajili ya utangulizi huu. Haikuwa rahisi. Voice ilikuwa lisali moja, kwa hiyo imenichukua muda mrefu sana kuandika, kusikiliza, unasikiliza, una stop, unaandika, unasikiliza, una stop, unaandika, lakini yote kwa yote namshukuru Mungu nimeweza kufikisha hapa, yani kukufikishia. Na kama utapenda basi karibu, na kama kutakuwa na makosa ya hapa na pale ya usomaji wakati na type, simu yangu ilikuwa inanisumbua, kwa hiyo mtanisamehe, lakini naamini utakuwa umepata tu message ya msingi. Mungu akubariki sana na Mungu akuongoze, na tuzidi kukua na yale ambayo tunajifunza basi tukayaishi, tukawe mwanga kama Mungu alivyosema tukawe mwanga. Mungu awabariki, nami nimefurahi. Mungu awabariki sana. Kwaherini jamani. Bwana Yesu apewe sifa, jina lake lihimidiwe.